Yani unajua sasa kuna mtu wangu. Kwa hiyo hata watu wakikutongoza, umeona bana, inakuwa hivyo. Na wale wa upande wa pili, wale wa secular ambao hawajuagi hata cha Roki. Ilikuwaje? Maanake wewe unaweza kuona Roki lakini wenyewe hawaelewi.
Hawaelewi.
Wale ndugu zangu ambao hawaelewi. Kwa mimi nataka kujua majibu yako ya namna ulivyokuwa unaishi nao.
Mimi sio mtu wa kumuongelea mtu vibaya sana. Kwa hiyo mtu hata alikuwa akija simtukani, sio simwambie wewe sio type yangu, sio na nini hivyo.
Oh, yes.
Yeah, namwambia tu nipo kwenye mahusiano.
Asante.
Uzuri nilikuwa public, nilipostiwaga mapema hivyo nipo kwenye mahusiano.
Asante.
Mahusiano yangu yako serious na mtu wangu alishakuja nyumbani. Kwa hiyo ni hivi na hivi. Mtu anaelewa.
Safi. Ni somo pia kwa wanawake wengine ambao bado hawajaingia katika ndoa. Mweke mtu wako Wazi.
Wazi.
Inakuwa nzuri. Lakini sasa hii hapo kila mtu na akili zake.
Kila mtu na akili zake.
Nimejaribu tu kuongea. Sasa kuna mtu kaisha
Na pia mwingine anaweza akakwambia uweke mahusiano wazi afu asikuoe. Kwa hiyo ukawa umejaribia.
Ichukue na hiyo. Kwa nzuri sana. So mume wako ni Moses Mkoko. Ni mwimbaji pia. Mnaishije? Wote mnaimba. Harakati ni nyingi. Mambo ya wivu nini? Mume wako ni mtu ana wivu?
Saizi amepunguza kidogo.
Kadi miaka inavyoenda na, okay.
Yani sio kwamba anapunguza upendo, anapunguza wivu, nafikiri uaminifu unaongezeka.
Wivu. Asante. Chuma hiki nakikubali sana. Moses Mkoko. Hatari sana. Hataki mchezo kwa mke wake. Hatari sana. Yaani kama ni hivyo, ya.
Yaani unafikiri mwenyewe unaona. Kuna kipindi tulikuwa yani nilipo yupo.
Ya, kila kona.
Hivi hivi. Simu anashika.
Asante.
Hivyo. Kwa hiyo sasa kadri mtu ukishika simu unakagua auoni kitu chochote cha tofauti.
Oh, yes.
Unaona tu okay, ngoja nimwamini mke wangu.
Okay, sawa. Jesca, mbali na muziki unafanya nini?
Mimi nimeajiriwa, mimi ni hotelia.
Oh yes. Safi sana.
Yeah.
Na ni kitu ulichokisomea ama ni tunapigana mapande mjini?
Nimekisomea na nakipenda, yani toka mdogo. Lakini pia ni ndoto yangu. Kama sijaanza na hoteli basi nianze na restaurant nifungue kwanza kwa sababu ndio kitu nilikuwa nakipenda toka mdogo.
Wow, safi sana. Nimekuona huko na timu ya BBC Tanzania. Ni timu ambayo mwaka huu ndio imetambulika 2023. Uliona nini ukaamua nini kwamba sasa wewe ni solo artist alafu ukaingia tena kwenye timu? Inakuwaje? Maana watu ambao wanatoka kwenye timu alafu anakuwa solo.
Anajitegemea.
Sasa uko solo alafu umeenda kwenye timu. Hebu tusaidie hapo.
Kwa sababu ni kwanza ni watu ambao wamenizunguka.
Oh yes.
Lakini pia ni watu ambao wanapenda huduma ambayo niko nayo. Na pia mbeba maono wa hiyo kwaya anapenda kile ambacho niko nacho.
Okay.
Na nakumbuka aliniambia kabisa unafanya sawa, njoo huku kwanza, ujifunze na vingine kwa sababu live ujifunze na muziki mwingine.
Oh yeah.
Utakapotaka kufanya kitu cha kwako utakuwa pamoja na wewe.
Na uwezo wako ni mkubwa, nimeona, nimefuatilia VVC, uko pale unapiga vocal kali sana. Ilikuwa ugumu kiasi gani kwa mara ya kwanza kuingia kwenye timu? Kwa sababu ni kitu ambacho hujakifanya ndio umeingia. Kuna kaugumu ulipata ama ilikuwa kitonga?
Ugumu nilipata kwa sababu kwanza sisi waimbaji wengi kuna maisha fulani hivi wanapenda kwamba hawataki mazoea sana na watu.
Oh,